Uliweza kuokolewa majira gani?
Ilikuwa saa 2, saa 3, saa 3 kasoro.
Asubuhi.
Asubuhi.
Na watu ambao walikuokoa ilikuwa ni ndugu jamaa na marafiki au wale wafanyabiashara pale Kariakoo, wale ambao tunasema maybe walikuwa wanabeba mizigo, nani uliweza kuwatambua watu ambao walikuokoa?
Watu waliotuokoa ni wanajeshi, jeshi la polisi.
Okay.
Kwa sababu sehemu tuliokuwepo ni mbali sana sana sana. Kwa sababu yani kwa akili zangu mimi mwenyewe nilijua si, yani nilijua ni ngumu kutoka kwa nilipokuwa nimekaa, kwa sababu hakuna upenyo wowote ambao unaweza kusema kwamba hapa naweza nikajaribu nikatoka.
Ndio.
Kwanza hakuna ya kujigeuza. Nilivyodondokea ndo hivyo hivyo. Hakuna pa kujigusa, hakuna yeyote unaweza kumuita. Kuna kipindi muda kama ulienda, muda kidogo ulienda, kwa upande wa pili tulikuwa tunasikia wanaongea.
Ndio.
Wakawa wanaongea, walivyokuwa wanaongea wao waliwahi kupata msaada. Kwa sababu nilisikia wanawaambia kwamba mnaona tochi? Huu mwanga mnaona huu mwanga? Tuko hapa. Ndio tukawa tunajaribu kuwaita, kuwaita, sauti na haitoki. Na kuna muda tulikuwa tunasikia kama grader sijui lile la kukata. Linakata afu mwisho wa siku linaacha. Muda mwingine tunasikia kama mtu anagonga ti ti, tunapata matumaini kwamba tumefikiwa, tumefikiwa, lakini tunaacha.
Ya, matumaini ya kwamba tumefikiwa hapa, kuna mtu anagonga.
Ila tulizidi kuomba Mungu, muda unavyozidi kwenda, upande aliokuwa amedondokea kaka Michael na Damkunde ambaye ni Daepi, waliwahi kufikiwa.
Ndio. Yeah.
Walivyowahi kufikiwa, wanajeshi wakatupa, wakawapa maji ili watusambazie na sisi.
Yani kwamba sehemu ambayo walikuwepo wao kwamba kifusi tayari kimeshafukuliwa
Akijafukuliwa kiasi kwamba wanaweza kupita, walikuwa wanatupa kwanza ile huduma ya kwanza ya maji na kupitisha oxygen ile ya kusambaa kote, ili at least tuweze kupumua na maji, kwa sababu ile kiu nayo muda mrefu
ila kupenyeza maji. Ndio. Kwa baada ya Michael yeye kupewa hiyo maji akawa na uwezo sasa wa kuwapa nyinyi wengine.
wa kutupa. Alipokea Yasinta, akapokea Linda, mimi nikapokea, bahati mbaya akadondoka.
Oh, pole sana.
Yakadondoka, nimejaribu kutafuta tafuta sikupata.
Na hukuwa unaweza kumwambia maji yangu yamedondoka, labda unaweza, naomba nisaidie tena mnipe mengine.
Nilimwambia, niliwaambia, lakini sasa walichokuwa wanajitahidi wao kutoa wale kule ili waje watufikie sisi.
Ndio. Ndio.
Na kweli walijitahidi, walimtoa Kamaiko, walimtoa Dahepi.
Ndio.
Dahepi akawaeleza kwamba kuna wadogo zangu wao wako vibaya zaidi na wako sehemu fulani. Akatolewa Dahepi nje, akaokolewa, akatolewa na kaka Michael.
Ndio.
Alivyotolewa kaka Michael ndo ikabidi waje upande wetu. Walivyokuja upande wetu wakatafuta njia, tafuta njia, kwa sababu alikuwa ametangulia Yasinta juu, Linda katikati, afu mimi chini kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimeegemea miguu ya Linda. Walivyokuja wakamulika tochi, wakamuona Yasinta juu. Wakamwambia unaona nini? Unaona mwanga? Tuko hapa. Hapo kuna nini na nini? Unaweza kusogeza mguu? Kwanza wakatupa, kwa sababu tuliomba maji kwanza, kwa sababu kiu ilikuwa kali sana.
Ndio. Oh, pole sana.
Wakatupa maji, maji yenye glucose ili kutupa nguvu. Wakatupa maji na wakaingiza oxygen ili tuweze kuendelea kupumua.
Ndio. Pole.
Mitaa inaamua.